Kwanza kwa majina naitwa Alberto Gaspar Mpera, nipo South Africa. Mechi ya leo, mechi itakuwa na pressure kutokana kwa timu zote mbili, kutokana na Yanga wamebadilisha wachezaji, asilimia kubwa wachezaji wengi ni wapya. Kwa Simba sio sana, lakini muda wote yani katika mechi ya Simba na Yanga ukija kwenye dabi ni dabi. Kwa hiyo mechi lazima inakuwa na pressure, lakini kwa sababu mechi itakuwa na pressure kwa timu zote mbili.
Moja kati ya muhimili mkubwa sana wa klabu ya Simba ilikuwa ni kati, namaanisha kwa Chama. Ukiachana na hapo, pia Miquissone pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao wametengeneza asisti nyingi na magoli mengi kwa klabu ya Simba msimu uliopita. Kwa upande wako, pengo kutokana na mechi ambayo ilichezwa ya kirafiki kati ya Simba pamoja na TP Mazembe, kwa upande wako lile pengo limezibika, na je, leo kuna nini hasa ambacho unakiona katika nafasi ile ya kiungo?
Tukizungumzia kwanza wachezaji wa Simba walioondoka, tukimzungumzia Luis Miquissone, tukimzungumzia Chama. Kwa upande wangu kwa muda huu mchache pengo lazima litaonekana kutokana na wachezaji waliokuja, itaendana na mfumo wa kocha. Unajua tumeona kwamba Miquissone na Chama walikuwa na ng'ara sana kutokana na mfumo wa kocha ambao alikuwa anawaambia ili wacheze timu nzima ya Simba. Kwa hiyo kwa wachezaji wapya nawapa nafasi wachezaji wapya kuziba pengo la Chama na Miquissone, japokuwa sio kwa sasa hivi, hautaenda, itachukua muda kidogo, ila sio kwa sasa hivi. Lakini vile vile itategemea na mazoezi, kocha Profesa Gomez jinsi alivyowaeleza wachezaji wake, wanaweza wakaziba, wachezaji wapya wanaweza wakaziba. Tukimzungumzia hasa huyu Sakho, tukimzungumzia Peter Banda, na imani hata Bernard Morrison na anaweza kabisa akaziba pengo la Luis Miquissone.
Banda. Okay. Japokuwa kwenye mechi ya leo hatakuwepo kutokana na adhabu yake. Okay.
Unajua Miquissone tena. Miquissone.
Sawa, hebu tuje kwa upande wa pili, mahasimu wenu Yanga Sports Club. Wao kikosi chao kinaonekana kupewa priority kubwa sana kutokana na uimara wa wachezaji mmoja mmoja walikuwepo nao pamoja na yale ambayo waliyafanya kutoka katika klabu ambazo walikuwepo. Tunajua pia Banda wakina Sakho as you say walifanya vizuri huko, lakini mtazamo mkubwa wa watu wengi upo katika hawa wachezaji wa Yanga. Na yale ambayo waliyafanya kutoka katika klabu ambazo walikuwepo. Tunajua pia Banda wakina Sakho as you say walifanya vizuri huko, lakini mtazamo mkubwa wa watu wengi upo katika hawa wachezaji wa Yanga. Zungumzia Djuma, ukizungumzia Moloko ni moja kati ya wachezaji ambao kwa upande ule wanaonekana ni wachezaji hatari sana. Vipi msimamo wako au mtazamo wako katika hili?
Mtazamo wangu katika hili, wachezaji kweli waliosajiliwa Yanga ni wazuri. Ni professional player ambao wametoka kuwa wanacheza timu zao za taifa. Ukimwangalia Khalid Aucho, ukimwangalia Jesus Moloko, ukimwangalia kina Makambo alikuwepo hapa. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana experience, lakini always derby ni derby. Simba na Yanga ina pressure kubwa sana, ina pressure kubwa sana. Kwa hiyo wanaweza wakaonesha maajabu katika mechi ya leo, ama ikatokea tofauti na watu wanavyofikiri. Lakini kwa Yanga wamesajili wachezaji wazuri, hasa upande wa kulia ambao yupo Djuma pamoja na Jesus Moloko. Upande ule kama wachezaji watacheza vizuri bila kupata ma injury kwenye ligi wanaweza wakafanya wonders nzuri tu. Lakini timu kwa kifupi, timu sasa hivi zimesajili. Ukiangalia Azam, ukiangalia Yanga, Simba zimesajili, lakini tukizungumzia wachezaji mmoja mmoja, Djuma pamoja na Moloko, wako vizuri upande wa pembeni.
Dabi leo anapokuwepo Mheshimiwa Rais kidogo kuna kwa na utata utata kwa klabu ya Simba na inasemekana inawezekana akawepo. Kwa utabiri wako wewe, unahisi leo ngapi mnatoka au inakuwaje?
Tunashinda leo.
Ngapi?
Tunashinda 2-1.
2-1.
2-1.
Sawa sawa, asante sana.
2-1.